Bana, Simba ndani ya mechi mbili watu wanaweza akazungumza sio baba makocha wamekosea wamefanya nini? No. Wachezaji wa Simba ndani ya mechi mbili wamefungwa kwa sababu ya kukosa umakini wenyewe. Leo hii kipindi cha kwanza Mutale amepoteza nafasi. Muona nafasi zilikuwa zimetengenezwa kipindi cha kwanza. Au amepoteza nafasi kipindi cha kwanza hicho. Yes. Kuja kuangalia kipindi cha pili, Mukwala amepoteza nafasi. Umeona? Amesetiwa mpira ndani ya box, ameshindwa kuwa na utulivu akaupoteza. Haya, Jonathan Sowah imepigwa pass ya kudondoka nyuma walinzi, mpira ukamkuta, akataka kufunga kwa goli la kideoni akapoteza nafasi. Simba inaongoza, yani katika timu zilizopoteza nafasi nyingi kwenye michuano hii msimu huu ni Simba. Simba hadi mimi nazungumza na wewe, Simba imepoteza nafasi za wazi, big chance 5. Yes, Simba imepoteza big chance 5 ndani ya michezo miwili ya CAF Champions League. Mechi ya kwanza Simba ilipoteza nafasi 3, clear chance 3. Mechi ya leo dhidi ya Stade Malien, Simba amepoteza nafasi zingine za wazi 2. Hebu pata picha hapo. Safu ya ushambuliaji ya Simba licha ya kuwa ina vijana wengi wenye vipaji, lakini wanakosa umakini. Huwezi kushinda mchezo kama wachezaji wako hawawi na umakini mkubwa. Inawezekana kwenye ligi ukamfunga mpinzani kwa sababu timu nyingi dhaifu, lakini Champions League ni michuano migumu sana. Unatoka kila nafasi ambayo unaipata unaitumia. Watu wanaweza kashusha lawama kwa meneja ama kwa kocha sio nini, lakini wachezaji wa Simba hawatumii nafasi zinazotengenezwa. Kwa kifupi, Simba eneo lao la ushambuliaji ni butu. Sababu hata ukiangalia goli lilofunga leo sio lile goli la open play. Yes,